Ukiingia zile nyimbo YouTube unazipata mahali pale, na jina ni Apostle S Mwaniki, unapata zile nyimbo na unabarikiwa zaidi. Ukiingia pale una subscribe na pia wimbo wangu moja una like. Kwanza kwa kidole kanaoneshanga wimbo iko mzuri, ikikufurahisha ukikaguza inanifurahisha zaidi na zaidi. Hiyo ni njia moja ya kunipromote, na pia skizas hapo kando YouTube utazipata zimenakiliwa. So hiyo ni mbinu na njia nyingine ya kunipromote. So Mungu azidi kuwabariki. Sasa nataka tuongee ama tujadili kuhusu kesi. Mara nyingi mtu anajipata katikati ya vitu vitatu. Kuna ya nne lakini si kuingilia pale sana. Ya kwanza ni gani? Ya kwanza unajipata wewe ndiye jaji. Wewe ndiwe judge. Ya kwamba wewe ndiye umeletewa kesi. Kesi usiseme ya kwamba mimi ninahubiria tu wale wote ambao wameajiriwa na serikali kuwa majaji. Kesi huwa zinaletewa machifu, kesi unaletewa hata wewe na jirani. Pengine wamepigana bibi na bwana, wanakuja kukesi kwako. Unaweza jipata mara nyingine umefanyika judge. Unafaa kuwa namna gani? Na jambo la pili, kuna wakati mwingine unakuwa si wewe unahukumu, bali unakuwa wewe ni mshtakiwa. Yaani kwamba wewe ni accused, yani mshtakiwa. Yaani kwamba unaonekana umekosea mahali fulani, basi unafaa kuwa unaadhibiwa ama unajitetea. Na kuna wakati mwingine mtu anakuwa katika pande ya tatu, ya kwamba wewe ndio uko na kesi unashtaki mwingine. Inakuwa na kizungu wanasema accuser. Wewe ndio unasema fulani alikufanyia hivi. Na ndiposa ushinde wakati uko na zile vitu vitatu, unahitajika nini ama unahitajika kuwa kwa namna gani? Kuna ya nne ambayo sikutaja, ambao huwa unaweza kuwa wewe ndiye advocate ama mtetezi wa yule anayeshtakiwa ama yule ambaye anashtakiana. You are the advocate ya accused ama accuser. Lakini sasa sitaki kuongea sana sana mambo ya yule kuwa mtetezi wa pande ile, kwa maana mahali pale huwa kuna kasoro yake na uzuri wake. Inawezekana kuwa wewe ndiwe unamtetea na huyo mtu wako ndiye mkora aliyefanya mabaya. Kama leo hii tukitazama katika nchi yoyote ile, walio na kesi kotini, wengine walifanya uhalifu na pia lawyer ako pande ya huyo alifanya uhalifu. Na hata kama lawyer mwenyewe anajua mtu wake alifanya, kwa mfano yeye ndiye aliiba ama aliua, lawyer haendi kotini kusema mtu wangu aliniambia sirini ya kwamba yeye ndo aliua ama yeye ndiye aliiba. La, bali huwa anamwambia mtu wangu, wewe ulifanya hivi, ni tutajitetea na hii njia tuone kama tutaokoka. Anamchanua kwa njia ya ukora. Sasa sitaki kukufundisha ukora. Sasa hiyo sitaongelea hiyo, mtu asiseme kwamba mtumishi amebadilika kuwa anafundisha watu mambo fulani. Basi hiyo sana sana sitajadili ya kuwa hiyo ya nne ya kuwa lawyer, kwa maana kuna pande nyingine ni nzuri, unatetea mtu wako akiwa amekelewa jambo hajakosea, basi unamtetea. Hiyo ni nzuri. Lakini kuna wakati mwingine ukiwa huwa unalipwa tu na hauna option, maana umelipwa, unamtetea mwenzako na unamchanua, unamwambia ukitaka kushinda hii kesi basi inafanyika hivi. Na ukitazama katika nchi yetu, nimeona mara nyingi unasikia kesi, kuna mtu fulani anatafutwa na polisi, unasikia hapatikani, ametoroka. Ghafla unasikia amechomoka mahali pahali fulani, ati amejipeleka mwenyewe polisi, amesema yeye hakuwa karibu, alikuwa mbali. Lakini akifika hivi unaona lawyer wake wanafuatana na yeye. Hiyo tu ukitazama vizuri hiyo jambo, unajua huyo mtu ni vile ameshauriwa na wale advocate wake ama lawyers, wakamwambia venye atafanya kesi iwe rahisi kwake. So hiyo sitaki sana sana kuongea vile, kwa sababu nikiongea vile naweza ongea kwa njia mbili, pande nzuri na pande nyingine ambayo si nzuri sana. Sasa nataka kuongea sana sana juu ya kesi. Juu ya kesi kwa sababu lazima ukuwe judge mzuri. Je, unajua si vizuri kuhukumu jambo kabla wakati wake hujafika? Na hapa ndiyo mara nyingi sana mnakosea wapendwa, kwamba unatazama message peke yake ya msichana ameandika message kwa namba ya mume wako, amemuita babe ni aje, ama ni ya mke wako amemwandika hani mambo. Wewe mwenyewe mara hiyo hiyo unamaliza hiyo kesi, unahukumu mara hiyo, na njia ya kuhukumu unaona Yule mtu anafaa kuwa ananyoroshwa viboko ngapi, arushwe nje, arudishwe kwao, tena apigwe ngumi, unakuwa umeshamaliza kesi na mapema. Lakini haifai, Biblia yatufundisha kana kwamba wewe ni jaji, wakati unapopatwa na kesi, kwanza jiulize swali hii, is it time? Wakati umefika wa kuhukumu kesi hii? Basi hapo ndipo tutaanzia na kitabu cha Wakorintho, ambaye ni Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 5. 1 Corinthians 4 verse 5 inasema hivi: basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati. Underline hiyo wakati, kabla ya wakati wake. Hata ajapo Bwana ambaye atakayemulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Tazama lile neno. Wewe mwenyewe, tuanzie na wewe ambaye unakuwa ni wewe judge. Na kuwa judge nimekueleza, tafadhali usidhani nimesema lazima ukuwe umeajiriwa katika mahakama za Kenya ama kadhi fulani, ama umeajiriwa katika nchi fulani. Nasema unaweza kuwa judge hata wewe mwenyewe uletewe kesi. Ukiamka asubuhi ama ifikapo saa 8 usikie mtu amekuja amekuambia kesi, amekueleza fulani alikusengenya. Akikueleza vile, lile ni kesi umeletewa, kuna mshtakiwa amekuja kushtaki kitu mbele zako, wewe utakuwa jaji wa aina gani? Neno linakiri ya kwamba si vyema wewe kukimbia kuhukumu. Inatufundisha patia jambo wakati. Kuna wakati ambapo Mungu huwa analeta mambo yote kwa mwangaza ili hukumu iwe sawa, iwe rahisi kwako kuhukumu. Hata wewe ni judge, unaweza letewa kesi mapema, uanze kuona huyu mtu ameambiwa ameua, huyo mtu ameiba, huyo mtu amenajisi, huyo mtu pengine alifanya madhara mengi, amekuwa corrupt na mambo mengi. Unaweza kimbia kuhukumu uhukumu ambaye si yeye. Tazama hata katika nchi yetu kuna wakati tulisikia kwamba kuna mzee fulani ambaye aliekelewa jambo. Yaani ikawa kwamba imesemekana alimnajisi mtoto wake ama alitaka kumnajisi mtoto wake. Lile jambo liliponenwa vile, yule baba yake akahukumiwa jela. Natumai kama sijasahau, nikisikia katika habari katika nchi yetu nilihisi na nahisi ni kana kwamba nilisikia ni kama miaka 10 hivi akawa amefungwa, kwa maana mtoto akishuhudia inaonekana mtoto ni ngumu adanganye, lakini kumbe mtoto alikuwa anafanya kwa kusukumwa na mama yake. So ilikuwa ni jambo la kusingiziwa. Mtoto alipokuwa mtu mkubwa akawa lile jambo linamsumbua, anajihukumu, akaona aseme ukweli, alifaa vile alivyofanya. Tuliona lile jambo wakati fulani katika nchi yetu, ama tulisikia lile jambo. Tazama, yule jaji aliyefanya vile alihukumu, inawezekana makosa ni yake, inawezekana makosa iwe si yake pia. Kwa maana judge tena, jambo lingine ambayo huwa anatumia na tutafika pale ni ushahidi. Basi judge anatazama saa zingine ushahidi, basi akisikia ushahidi ambao umekuja umemwelekeza mahali fulani, mara nyingine huwa anaamua kesi, na vile ameamua kesi si kwamba alifaa kuamua vile, lakini kwa sababu lile kesi limekuja na ushahidi ukazidi pande fulani. Lakini kuna wale ambao wanaamua kesi si kwa sababu ya ushahidi, bali wanaamua kwa sababu ya nia zao, kwamba ana mpango zao ama tamaa yake ama kusudi lake, ama kana kwamba amehongwa, basi anaamua kulingana na vile ambavyo yeye anaonelea, basi si vile ambavyo kunafaa, anaamua kulingana na vile anaonelea. Lakini tukifundishwa na maandiko, tulifundishwa ukiwa judge, patia kesi yako time, ipatie wakati wa Mungu ufike, ipatie wakati ambapo Yesu ataleta mambo yote kwa mwangaza. Basi kama judge anashauriwa namna gani? Hajashauriwa mtu Aliyeshikwa leo basi amhukumu sasa. Natumai umeshika jibu. Wengine huwa wanasema kesi inajivuta sana. Kwa nini kesi inajivuta wakati huo wote? Hata wengine huwa wanasema kwa nini Mungu anaona watu walioiba lakini wanakaa sana kabla wale watu wapatikane. Hata Mswahili alisema siku za mwizi ni 40. Hakusema siku za mwizi ni 2, wala hakusema ni moja. Akiba anapatikana. Hata yule Mswahili alijua awezekana aliiba siku ya kwanza akaponyoka, akaiba ya pili, ya tatu na ya nne, lakini fikapo ya 40 basi ataonekana mchana wazi na ijulikane ndiye mwizi. Na katika mashauri ya Paulo akishauri wa Korintho, anawaambia usikimbie kuhukumu kabla wakati hujafika. Katika maisha inakupasa wewe mwenyewe ukumbuke kuna wakati huo unapatwa na jambo na unagojewa hukumu, na tunashauriwa na maandiko usiwe wa haraka, usiwe wa haraka. Tazama Yusufu. Yusufu wakati alipoletewa jambo akahisi kwamba Maria ako na mimba ama Mary ako na mimba, basi yeye mwenyewe alianza kufikiri yule amefanya mambo za usherati, akaanza kuwa na mpango ama na nia ya kumwacha kwa polepole. Lakini wakati alipokuwa anafanya lile jambo polepole, ilipatia Mungu time mzuri ya kumshukia, kumueleza lile jambo. Mungu akamwagizia malaika, akamfahamisha Yusufu, akamwambia huyo Mary hajatenda dhambi, bali lile jambo limefanyika kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Cha kushangaza ni kwamba hakuna mahali ilikuwa imesikika katika dunia kulifanyika kitendo kama kile, lakini yule mzee ama yule mwanaume ama yule Yusufu akaamini lile jambo. Hakusumbua Mary tena kumchukua msherati, wala hakumchukua kana kwamba si mwaminifu. Lakini kwa wakati ule alikuwa anajaribu kumwacha kwa upole, mahali pale ndipo alipata kujua ukweli wa mambo. Unaweza kimbia kusema utamwacha msichana, useme msichana yule nitamwacha ni kwa sababu mimi naona kana kwamba yeye alikuwa siku moja amefanya mambo mawili matatu manne. Lakini pengine yule msichana hakufanya kwa kosa. Siku moja msichana mmoja alimpenda kijana sana, akawa anakuja kunitembelea, ananiambia, "Pastor, nimempata kijana ambaye nampenda, na yule kijana amekuwa akitamani kunioa na anataka kuolewa na yeye hata mimi, lakini nashindwa nifanyeje?" Yule msichana alikuwa anashindwa kwa sababu gani? Alikuwa amepata mtoto kimakosa katika ujana wake na akashindwa atafanya namna gani. Shida yake ilikuwa yule mtoto pia alikuwa na ulemavu, hakuwa anaweza kuongea. Basi aliishi kuwa na uoga, anatamani kuolewa, anaogopa yule kijana akiona ako na mtoto na ako na mtoto asiweza kuongea, ama atamuacha tu. Nilimsukuma mpaka wakati ambapo ilifahamika ukweli, na yeye mwenyewe wakati ilifahamika aliona yule msichana, yule kijana aliamua kumwacha, akaamua atamtenga. Lakini baada ya wakati yule msichana alipooneshana kwa kweli kwamba alikuwa ameficha lile jambo, kwa maana alitamani kuolewa na yule kijana na alimpenda na alikuwa anaogopa amwache. Yule kijana alipo prove ile point, akaona kumbe yule msichana anampenda na yale yote amefanya si kwa sababu alikuwa mwenye siri ama muovu, si kwamba haaminiki, lakini yale yote alifanya akitaka tu yule kijana akuwe awakumuoa, anashindwa afanye namna gani. Yule kijana alipofahamu hivyo alipata kumpokea yule msichana tena. Nasema namna gani? Kuna mambo tunaweza kimbia kuyahukumu, lakini tukichunguza vizuri tutaweza kuelewa. Na ndiposa Kristo anatufundisha kupitia Paulo ya kwamba usikuwe wa haraka basi kukata kesi ama kuamua kesi. Usiwe wa upesi, bali wewe kuwa na wakati, ili wakati upate kuchunguza na kuelewa vizuri kuko namna gani. Utaelewa mshtakiwa kweli ama alikosa, na yule ambaye anashtakiana utaelewa ama kana kwamba basi ako sawa. Kwawezekana lile jambo lichukue kwa upesi ukosee. Siku moja nikitembea kwa barabara, mimi nilimuona mwanamke akiwa na wanaume wawili. Basi wale wanaume wameshikana kana kwamba wanapigana mangumi, na wakati ambapo wanang'ang'ana kwa barabara, mwanamke mmoja, huyo mwanamke alikuwa kando, akapiga nduru akisema mwizi, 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 akioneshana mmoja kwa wale wanaume wawili. Basi watu wakakimbia, wale wana hasira wakamkamata yule wakimzaba makofi na mangumi. Wakati walikuwa wanampiga makofi na mangumi, yule mtu akawauliza, mnanipigia nini?
Sasa wale watu wanampiga kwa maana wamesikia yeye ni mwizi, wameshahukumu tayari yule mtu anafaa kuuliwa ama kupigwa. Lakini yule mwanamke alikuwa anasema mwizi wa simu, mwizi wa simu, na hakuna simu yule mtu ameshika. Basi yule mtu akauliza wale watu, mnanipiga juu ya mke wangu? Watu wakashangaa kusikia ati namna gani, hata kama walikuwa wamempiga wamemwangusha tayari hata kwa mtaro, wakasikia ati anauliza mnanipiga juu ya mke wangu. Akauliza ati unasema namna gani? Akawauliza swali, nimepata mke wangu na mwanaume mwingine, mnanipigia nini? Basi wale watu yule mwanamke aliposikia mambo imejulikana, alikimbia kwa upesi, akatoroka pande tofauti, na yule jamaa mwingine akatoroka kwa njia zake. Wale wote wakakimbia sana walipoona kweli imedhihirika. Nilijiuliza nikiwa nimeketi kando, iwapo yule mtu angefanya kufariki ama angeaga, hiyo damu ingekuwa kwa nani? Wale watu wangekuwa na damu, na pia yule mwanamke aliyeamua ya kwamba anamwekelea mume wake ni mbaya, lakini kwa sababu ameamua kufanya usherati na mwingine, basi anachagua wake afe, aendelee kufanya usherati na yule ameona ni kama mzuri zaidi. Basi watu wengine wanaweza kimbia kufanya jambo upate umekosea. Hata ambavyo nanena, wengine wenyu mmeshawahukumu wahubiri wengine, mnasema wale wahubiri wanapenda pesa, wale wahubiri ni madevil worshiper, wale wahubiri wako njia fulani na fulani, lakini kwamba uliletewa lile jambo ukaamua kesi mapema bila kupatia wakati uchunguze, ama hivyo ambavyo kunasemekana ndivyo kweli. Na ndiposa Paulo anafundisha watu, jambo la kwanza, iwapo wewe ndiwe judge, inakupasa patia jambo wakati ili Mungu apate kuleta hukumu. Katika hiyo hiyo mtazamo bado, huo mtazamo pia tukiwa katika judge, nataka tushiriki katika Timotheo, kitabu cha Timotheo, na najua Mungu anaenda kutusaidia na kutubariki sana, na kutupatia ufunuo na kutuinua zaidi. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5, 1 Timothy 5:19 inasema hivi. 1 Timothy 5:19 inasema, usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Tazama, ukiwa judge, Biblia inasema ukiletewa story ya mzee, uambie ule mzee wa kanisa kuna vile ambavyo na mshuku, unaambiwa usikubali. Tazama, ni Biblia inatushurutisha kwanza tusikubali ila kwa ushuhuda wa wawili ama watatu. Basi ukiwa judge unaambiwa namna gani? Wewe judge haufai kuamini kesi mapema kwa sababu kumeletwa shtaka, unafaa kuamini ushahidi zaidi. Na ndiposa inaambiwa kwamba si kwa sababu shtaka imeletwa uamini kwa sababu shtaka imekuja, bali unafaa kuamini kwa sababu kuna ushahidi ulioambatana na lile shtaka. Na mara nyingi mwakosea wapendwa, kwa maana unaweza fanya jambo tu. Kuna uwezekano katika simu yangu hiyo itume ujumbe tu, na pengine yule alikuwa na mtu anatuma amekosea. Nimeshaona hata credit nimetumiwa na mtu, hata mimi nimeshatuma kibahati mbaya, hata saa zingine iwe ni M-Pesa ama pengine nikatuma siku moja kibahati mbaya credit, nimejipata kwa mambo fulani pengine. Na nikuulize hivi, hata kama unaweza tuma hata pengine wewe mwenyewe ujumbe kimakosa, si hata ujumbe unaweza ingia kimakosa. Iwapo mke wangu ataona ujumbe umeandikwa na mtu maidia, pengine unanishangaza hata mimi nikijiuliza nani ambaye amekuja na mambo haya. Lakini yeye anaweza tazama akiwa wa kwanza, shetani akitaka anajua, akiona ya kwanza basi atanidhani msherati na kuchukua hivyo. Na wengine wenyu wakati mliposikia shtaka yake ya yule ambaye ni mzee, basi ulikunja nguo ukaanza kutoroka na kufanya mambo bila kujiuliza. Na iwapo wewe mwenyewe hata ni hivyo amefanya, kwa mfano nitumie hivi, iwapo mumeo umepata kuelewa kumbe ako na mpango wa kando ama vice versa, basi jambo nzuri ni gani? Jambo nzuri ni kwamba uanze kufunga virago na kuenda nyumbani. Ama we mwenyewe ujiulize, hii mwanya ambayo huyu anapitia ilikuja kwa njia gani? Wakati ambapo unapoamua kesi, inakupasa ukuwe mwerevu na mwerevu zaidi. Si kesi zote huwa zinaamuliwa kwa njia moja. Hata Biblia ikasema, iwapo mtu ameiba kwa sababu ya njaa, kuna vile anaweza jitetea ahurumiwe. Si kwamba ameiba nini. Sijasema uende uibe vitu useme umeiba ti mtumishi alikwambia unaweza samehewa, utafungwa bwana. Nasema hivi, Iwapo upate hivi, upate mtu ambaye ameingia kwa shamba yako alikuwa na njaa, ameketi tu amechukua pengine mandizi mbili akikula juu ya njaa. Yule mtu ukimtazama ni njaa inatuma kule. Hata kama utaamua umpige, utamuonya tu ukimwambia kwa nini hukuomba, lakini si kwamba utamuua kwa sababu alikula juu ya njaa. Utamtazama ukiona kumbe ni njaa, hata wewe mwenyewe ushindwe. Na kumbuka hata katika nchi yetu jaji mmoja alihukumu vizuri katika Mombasa, alipokuwa anahukumu mtu aliyekuwa ameiba juu ya unga, nadhani ilikuwa unga, juu ya njaa. Jaji yule alitazama yule mtu akashindwa, kama ni njaa kwa kweli anamfungia nini? Akaona yule mtu amuonye asifanye lile jambo, kwa maana si vizuri kuiba, lakini kweli aelewe pia, kwa sababu kusudi ya yule mtu amesema, ameeleza mahali alipokuwa. Naeleza namna gani mpendwa? Inakupasa we mwenyewe ujanje, uelewe vizuri. Siku moja Yesu akiwa kama judge aliletewa mwanamke ambaye alikuwa anazini. Sheria za Musa zilisema namna gani? Iwapo mwanamke na mwanaume ambao pengine ni watu ambao mtu ameolewa na ameoa pande nyingi, mtu ameoa na ameolewa, wakipatikana pamoja, basi wakifanya usherati wapigwe kwa mawe mchana wafe, ili lile jambo lisikuwe kawaida katika Israeli. Lile jambo wakaenda kumjaribu Yesu, wakampelekea mwanamke, wakasema amezini. Yesu alifanya namna gani wapendwa? Yesu hakusema mpigeni na mawe, ama kusema msipige na mawe. Alisema ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza kumpiga na mawe. Ni kumaanisha hakusema hasipigwe. Alisema basi, lakini kama kana kwamba anapigwa, apigwe na yule mtu ambaye kwamba dhamiri yake iko sawa, kama hana shauku ndani yake. Jambo lingine la pili, Yesu wakati anaposema lile jambo, mimi najiuliza kama wewe jiulize kama mimi pengine, kwa nini walimpeleka mwanamke akizini? Je, alikuwa anazini peke yake? Ni kumaanisha wale watu walikuwa wakora pia, walimficha mwanaume mwenzao. Wakajua yule mwanaume ni yule pia wanafanyanga kazi moja ya usherati na ukora. Wakamficha yule mwanaume, kwa maana hakuna mahali imeandikwa yule mwanaume alipotea, alikimbia mbio, ama alikuwa ambaye ni mjanja, ama alijificha, ama jambo fulani. Ni kumaanisha walimficha basi yule mwanaume, wakaamua wamhukumu mmoja, na lile tendo halingefanywa na mtu mmoja. Yesu akaona si vyema basi kuhukumu mmoja kwa tendo la watu wawili, kwa kosa la watu wawili, basi nafaa wahukumiwe wote. Basi nasema namna gani wapendwa? Kuna mambo mengine ukiyatazama utayaona kuna mtazamo tofauti tofauti unafaa kuangaliwa ili kuwe sawa. Ndiposa kunaambiwa katika wazee, unajua kama hii kazi ambayo watu hufanya ya huduma, ukiwa mzee wa kanisa umefunguliwa milango za kujaribiwa. Mara nyingine mtu akitamani kiti chako, pengine umefanywa chairman, umefanywa mhubiri, umefanywa mahali fulani katika uongozi, na kuhakikishia wengi wanakitamani. Hata leo hii wale wanatembea wakijiita wabunge, wakijiita senator, wanafanya vile kwa maana sasa pengine walishinda uchaguzi uliopita. Lakini kitu kimoja wanafaa kukumbuka, kuna wale ambao wanafikiria mahali ambapo watapata mwanya wamtoe katika ile kiti, na kuhakikishia utaangalia vizuri miaka ambayo inakuja 2027, hiyo kiti kama ni MP utapata watu kama 20 waking'ang'ania kile kiti. Ni kumaanisha 19 waliishi kukitamani. Hivyo ndivyo huwa, na wengine hupitumia pia njia chafu. Hata kanisani kuna mtu anatamani hicho kiti cha chairman, cha chairperson, cha chairlady. Anatamani hiyo kiti cha treasurer. Kuna mtu anatamani ofisi ile ya pastor. Basi wale watu wanaweza leta kesi za uongo. Inaweza semekana kwamba unamtazama yule mtumishi, yule mtumishi amekuwa na wanakwaya, ama amekuwa na walimu wa Sunday school, ama yule mtumishi ako na mtu ya keyboard, sijui yule mtumishi. Unaweza sikia makesi mingi, na usipochunguza, usipoangalia vizuri, basi wewe mwenyewe unaweza kimbia kuhukumu kimakosa. Na ndiposa Biblia inashauri usikimbie kwanza kuhukumu kiongozi bila kusikia ya kwamba ushuhuda, ama usikie ya kwamba usikie kutoka pande ya pili na tena ya tatu.
Neno limesema vizuri mstari huo wa 19. Inasema ya kwamba mashahidi wawili au watatu. Mashahidi. Na ijambio ni mtu mmoja apatiane occasion mbili. Mtu mmoja anaweza kuambia nilimpata huyo mtu, tena kesho akuja tafute njia. Na anaweza mfix katika jambo lolote lile ili wewe upate kumuona ni mbaya. Lakini imeambiwa mashahidi wawili ama watatu. Na mashahidi wakija lazima utazame usikie, ama wanapatiana ushuhuda moja. Inawezekana hao mashahidi wawili ni mmoja tu. Yaani huyu mmoja alipatia mwenzake story, mmoja kuja kukueleza na huyo mwingine afuate, utadhani ni kwamba ni mashahidi wawili, na kumbe hata mmoja hajui hiyo maneno, ni kuelezwa alielezwa na mwenzake. Lakini iwapo utatazama mashahidi wawili ama watatu utaweza kuelewa. Nikiwa katika ile pande la jaji, nataka kuenda katika kitabu cha Wafalme Kings, Wafalme wa kwanza 3 kuanzia 16. Kwa sababu ya muda hapo nitasoma nikirukaruka kidogo, bali najua mtashika vizuri. Mstari wa 16 inasema hivi, Wafalme wa kwanza 3:16, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu. Nataka utazame. Biblia inasema walimwendea mfalme, haijasema walimwendea kuhani, walimwendea judge. Ndiposa nimekuambia hata wewe unaweza fanywa kama judge, uletewe kesi, na hiyo kesi inaweza kufanya mtakatifu ama mtenda dhambi bila kujua. Neno linasema vizuri, wale wanawake wawili walimwendea mfalme na walikuwa ni makahaba, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka katikati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Hapa tutatazama wote watatu. Tutatazama mshtakiwa, tutatazama jaji, na tutatazama yule ambaye tutatazama accuser, the accused, na vile vile the judge. Hasa nataka tutazame hapa. Hapa kuna yule aliye na kesi na ni mama mmoja ambaye amepewa mtoto aliyekufa na anajua yule si wake. Na yule ambaye ameshtakiwa ni mama ambaye ako na mtoto aliye hai, naye yule ambaye ni jaji hapa ni Suleimani. Neno linasema ya kwamba nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele za mfalme. Ama nitakisoma kitabu chote, nitaendelea hapo tu baadaye. Nataka utazame hivyo. Huyu mwanamke amejipata, huyu mfalme Sulemani amejipata mahali katikati ya kwamba watu wamekuja wawili, wote ni makahaba. Na makahaba wote walipata watoto, na tofauti za watoto hao ilikuwa siku 3. Ni kumaanisha wale watoto ni rika moja, ni ngumu uweze kuelewa kwa kuangalia sura ujue huyu ni mzee kuliko mwingine, maana ni kama watoto wa wakati mmoja. Basi neno linahimiza kwamba mwanamke mmoja akajua, alipoamka akajua si mtoto wake, aliona mtoto wake si yeye, na kwamba akaona mwenye ako naye akiamka amepewa maiti. Lakini huyo mwenzake akaona ako na mtoto mzuri ambaye ako na afya, na yule anaamua ni wake. Basi Sulemani akasikia lile kesi.
Yule ambaye ako na mtoto hai anasema huyo ndio wake. Yule ambaye ako na maiti anasema si wake, maiti ni wa huyo mwenzake ambaye anadai ule aliye hai ndio wake. Basi Suleimani yuko pale katikati, akawa atajuaje kweli? Ataweza kufahamu njia gani hapa pana ukweli? Wakati wewe ni judge, inakupasa uombe kama Suleimani aliyeomba hekima ya hali ya juu, lakini si hekima tu, huwa inaitwa understanding, uweze kuelewa ama ufahamu. Mstari wa 23, basi ukiwa jaji, wakati unaletewa kesi, ambia Mungu akupatie hekima. Wakati unapoletewa jambo, omba kwanza hekima. Ndipo mfalme akasema, huyo anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wake amekufa, na huyo anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, niletee upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampa huyo nusu na huyo nusu. 26, ndipo mwanamke yule ambaye ni mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme. Kabla nifikie mstari wa 26, nataka kitu kimoja ujifundishe hapa. Mfalme wakati ambapo amesikia ile kesi, ama nimuite judge, wakati ambapo amesikia hii kesi ya kwamba wanawake wawili kila mmoja anasema mtoto ni wake, kwa wale watoto wawili, akaona hapana, hata chukua side aseme ya kwamba mimi ninaona huyu amekuja kuleta shtaka, maana alifika mapema, alileta ile kesi, yeye ndo ameumizwa. La, hakusema vile. Hakusema yule ambaye anakiri mtoto yule aliye hai ndiye wake anakosea. Basi alitazama mwanamke A na mwanamke B, wote akawalinganisha. Lakini ndani ya moyo wake akaamua atafanya jambo bila kueleza ni nini. Nasema namna gani? Iwapo mfalme angeambia watu wacha niwajaribu nijue nani anasema kweli, wote wangekuwa wanajua wako kwa mtihani. Lakini mfalme akaamua ni amri, akaamua ni kuamurisha na amurisha, lakini kwa moyo wake anajua haamurishi chochote, bali anataka kuchunguza, kuelewa ukweli wa mambo. Akaamrisha ama akaagiza letewe panga, akasema letewe panga, akaletewa upanga. Alipoletewa upanga, tazama, mfalme hakusema chukua upanga, alisema nipe, niletee. Anataka kucreate impression fulani. Tazama, huyu mfalme ako na walinzi, na wakati watu wa zamani walikuwa na walinzi, ilikuwa ni nomo ama kawaida yao, walitumia vifaa kama panga ama swords. Basi ni kumaanisha walikuwa nayo tayari. Hakuambia inua ama chukua, alitumia neno hili ambalo tumelisoma hapa likasema namna gani? Neno linasema hivi, hapo tulikuwa ni mstari wa 24, niletee upanga. Mfalme hakusema toa upanga, alisema niletee. Kwa nini? Kuna kitu anataka kuweka kwa akili za wanawake, kuonesha kwamba kuna kitu anafanya, anataka kufanya. Lakini yeye ndo amesema aletewe, lakini alipoletewa upanga, neno linasema namna gani? Mfalme akasema mkate mtoto aliye hai. Amesema aletewe panga, lakini hajasema nitamkata. Anasema mkate. Basi huyu mfalme kuna kitu moja anatuma message. Ametuma mtu amemwambia niletee panga. Basi ikaonekana wamemtii mfalme, wamesikia aletewe panga, wameleta. Sasa akasema tena mkate, ili waone mfalme akiamurisha jambo linafanywa. Basi alipoamurisha panga ikuje, imekuja. Wakaona sasa imeamrishwa tena mtoto akatwe, wakajua sasa hiyo ndio inafuata next. Kampe nusu na huyu nusu. Mstari wa 26, ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, nimpe huyo mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Tazama mfalme alichokuwa anataka kukisoma, anataka kusoma. Hata nyinyi mnasema katika usemi mmoja wa Kiswahili kwamba aujuae uchungu wa mwana ni mzazi. Basi hapa mfalme kumbe anajua vile. Anajua yule ambaye ana uchungu wa mwana ni mzazi. Akiamurisha anataka kuona jambo. Mstari wa 27, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyo mama wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Tazama, mfalme akasema yule mama wa kwanza apewe. Yule alipeleka shtaka. Aliamurisha after wakati. Si wakati kesi alileta aliamurisha sasa hivyo. Aliamurisha baada ya kusikiza pande zote mbili. Kisha baada ya kusikiza pande zote mbili, akawajaribu akiona ama watapata kupita ile jaribu. Alipoona akaona yule mama aliyeleta kesi amepita, maana alikuwa na huruma za mzazi, akatamani afadhali mtoto wake awe na mtu mwingine kama mama mlee, lakini kuliko afe. Akawa anahisi, akaona mtoto iwapo atakatanishwa mara mbili, ataishi kujihukumu kifo cha mtoto wake kilitoka na yeye, ni yeye alisababisha kile kifo cha mwanawe. Kwa sababu ya lile uoga, huo uoga ya kwamba alisababisha kifo cha mtoto wake, akachagua afadhali basi yeye mwenyewe asijipate mahali pale. Akachagua jambo gani? Akachagua kwamba yeye mwenyewe ajitenganishe na lile jambo kwa kuruhusu mtoto achukuliwe na huyo mwingine. Alipoamua vile, yule wa pili, kwa maana alijua ya kwamba wake amekufa, akawa anadhihirisha ya kwamba yeye angetaka tu hata huyo mwingine akufe wafanane. Akadhihirisha kwamba kana kwamba ana wivu wa namna fulani, ama kana kwamba kuna jambo anajaribu kulipishia huyu kujilipishia kisasi kwa mwenzake. Ikawa kuna jambo linaashiria hasira ama wivu wa namna fulani. Basi mfalme akajua huyu aliye na uchungu ambaye hataki mtoto aage ndiye mzazi wake hasa. Hivyo ndivyo ukiwa mfalme, ukiwa judge, kujifundishe kusikiliza. Sikiliza pande zote mbili na usikilize kwa utulivu. Tazama, wakati mwanamke anaongea, not even a single time ama dakika moja umesikia mfalme akiinterrupt, akimwambia nyamaza kwanza hata mimi niongee. Anasikiliza. Wakati wanajibizana wenyewe, hapana, mtoto ni wangu, ni wangu, ni wangu, anasikiliza, asikie hiyo story. Akajua mapema, lakini kwa sababu mfalme alikuwa kwa moyo wake ameshaona hii kesi mapema, lakini hangeweza kuhukumu lile kesi kwa kusema kulingana na venye nimesikia kwanza, huyu mwanamke aliyekuja kwanza ndiye anaongea kweli. Ingeonekana ni kana kwamba hajatumia kweli, lakini alisababisha jambo litakaloonesha ya kwamba huyu ndiye mzazi wake. Hata leo tukisoma Biblia, wewe na mimi tunajua kweli yule mwanamke aliyesema mtoto afadhali akae na yule aishi, huyo peke yake tunatazama ndiye ako na uchungu wa mwana. Hata wewe unaona kweli hapo Sulemani alitumia hekima. Basi ukiwa jaji, inakupasa uwe ambaye unagojea wakati, iwe ambaye unasikiliza pande zote, unagojea ushahidi wa kutosha. Jambo lingine, ukiwa wewe ndio jaji, jaribu wewe mwenyewe hiyo kesi. Tafuta jaribu lako rahisi litakalo kupatia jawabu kuliko hata shuhuda za watu. Kwa mfano, leo hii mtu akikuja kukuambia hivi, akueleze kwamba mzee wako juu namuona hivyo, mzee wako mnamjua sana, mzee wako tumekuwa tukizini naye. Wengine wenyu wakisikia hivyo, hapo hapo kama hata mzee wako hata utamtupa, utafanya mabaya. Lakini ukijiuliza swali, utajiuliza hivi, huyo mwanamke amekuja kukueleza hiyo story kwa nini? Anataka utoke kwako ama anataka ufanye nini? Kana kwamba anataka utoke kwako ni kumaanisha yeye ndo anajiingiza kwako. Kama mumeo angetaka kufanya kuleta mwanamke mwingine, angekufahamisha. Kwa nini mwanamke anakusukuma? Siku moja mwanamke mmoja alipigiwa simu, akapigiwa na mwanamke mwingine, akamwambia usidhani hao watoto tu wako ndo watoto wa bwana yako. Basi akawa anahimiza ni kana kwamba bwana yake ako na watoto wengine wa kando wawili. Yule mwanamke akanipigia simu akaniambia, mtumishi, mimi nasikia nifunge virago niende zangu, kwa sababu mume wangu ni msherati, ako na watoto wengine na nini. Nikamuuliza, umeambiwa na nani? Akaniambia amepigiwa simu na mwanamke. Nikamwambia, wewe mwenyewe ukitaka vizuri, mumeo akija usimuulize swali hata moja na usipunguze upendo, hata usitoke. Akaniuliza, kwa nini unaniambia hivyo? Nikamuuliza, nataka kukuuliza swali. Iwapo huyo mwanamke mume wako wako na yeye, basi ambavyo anakiri, nataka ujiulize, kwa nini huyo mwanamke anakupigia yeye ila si mume wako? Kama ni mume wako angekuambia kwamba amepata watoto, ako na mke mwingine na watoto, angekuwa na kuashiria amempenda Na hata anataka aongezee ama anahesabia wale watoto vizuri. Lakini kama si mumeo amekupigia, ni kueleza, ni kusema namna gani? Nikaambia mwanamke, tazama ambavyo mwanamke huyu anataka ni hivyo unataka kufanya. Anataka ukasirike, ujiondoe. Ni kumaanisha ametafuta mwanya, ameukosa. Alitafuta mwanya pengine kushika mimba, kumdanganya mumeo ashike mimba ya kwanza, akaona mumeo hamuongezei kama mke, akaona basi ashike mimba ya pili, akaona pia yule mwanaume hamuongezei, akawa basi amechanganikiwa. Sasa akaona njia rahisi ni ya kuogopeshe wewe, akueleze maneno machafu ya kuchafue, ili ambavyo unafanya mume wako mpaka mume wako kuibiwa inakuwa ni ngumu, usifanye aweze kuibiwa. Nikamwambia wewe kama mwanamke ambaye uko tu sawa, yule anajaribu kuiba atashindwa na kuiba, maana amechanganikiwa. Lakini iwapo utatoroka, basi mume wako itakuwa virahisi kuibiwa, maana atakuwa hana mahali pengine. Atakapokuwa na hisia zake, atakuwa anashindwa elekee wapi. Wakati yule mwanamke ataona hauko pale, kama amemchanganisha mumeo amepata watoto, basi anaweza kuja akatalilie huko, utafanyaje? Nikamweleza kaa hapo. Alipokaa na kukosa kuonesha mume wake jambo, hajaniambia kwa miaka ambayo tumejuana miaka mingi ya kwamba mwanamke huyo tena alijitokeza ama alimwambia chochote. Maana yule alikuwa anajaribu kuleta singizio ili yule apate kuondoka. Anasema namna gani? Omba hekima na kuelewa wakati unaletewa jambo kwanza ili uelewe. Maana shetani ama mchawi ambaye anakufunga, ambaye anakuroga, akijua kanisa ambayo unaabudu ndio inatumika sana, unakuwa na kinga. Maana unaenda pale fellowship, unaomba, unatoa sadaka zako na fungu zako, unakuwa strong spiritually. Akijua vile yule mchawi, si anaweza kuwa hata mshirika hiyo kanisa, ashiriki na wewe. Akishiriki na wewe, aanze kukuonesha hiyo kanisa kuna shetani, kwa sababu angependa utoke kando apate kupambana na wewe vizuri. Maana najua ukiwa mahali pale ndipo unapata nguvu. Tazama, imeandikwa, walijiuliza watampata Danieli wapi? Wakaona pengine wampate katika wakati wake wa kuomba. Wakasema kuwe na sheria, watu wasiombe kwanza, kwa maana walijua huyo mahali wanaweza mshikia ni hapo. Hivyo ndivyo tusipojua watu wetu ama watu wa Bwana, basi kwamba jifundishe. Nataka kuenda pande nyingine, Mathayo 5, Mathayo 5 kuanzia 25. Mahali pale tena tuende kwa yule ambaye ni mshtakiwa, accuser. Tumeongea jaji sana, nimebaki na yule accused na accuser. Sasa sana sana nataka kwenda kwa yule ambaye ni mshtakiwa. Wewe ambao umeshtakiwa na jambo. Ikiwa umeshtakiwa namna gani? Mathayo 5:25 na 26 yasema maneno haya. Inatueleza hivi: patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Mstari ambao unafuata ni 26. Amini na kuambia, hautoki humo kamwe hata uishi kulipa senti ya mwisho. Tazama shauri la yule ambaye amekosa. Iwapo wewe mwenyewe ndi the accuser, wewe ndio umekosea. Ukijua mapema umekosea, Biblia inatufundisha patana kwanza mapema. Kimbia mupatane na yule anakushtaki mapema, muelewane kabla haujafika kwa kadhi, kabla hujafika kwa hukumu, nitumie neno lile. Upatane na yeye mapema. Leo hii ni kuelezwa namna gani? Iwapo umekosea, kwa mfano, shamba umeingia, umeruka mahali ambapo unafaa kuwa, umeguza kwa jirani. Jirani akikuambia hii mambo haufanyi vizuri, umekosea, hii mambo hapa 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 umeiba pande yangu. Kuna mambo mawili unaweza fanya. Unaweza itikia useme hapana, acha tuangalie mambo, tutatafuta survey tutengeneze. Ama we mwenyewe unaweza amua hapana, mimi ni kwangu. Basi yule mtu akikushtaki utamlipa. Kama atashinda utamlipa, urejeshe mahali pake na ulipe gharama aliyotumia kukushtaki wewe. Ni kwa sababu gani? Hamkupatana mapema.
Na mwandishi ama Yesu akitufundisha hapa, anatufundisha ukiwa wewe umejishuku na ukaona wewe ndio umekosea, patana na mshtaki wako mapema kabla kesi isonge mbele. Ni kumaanisha wakati unapoona makosa yako ama dhambi zako, ni vizuri utafute kusamehewa ama utafute msamaha mapema kabla ya wewe mwenyewe kupelekwa kwa shtaka. Ukifanya vile basi unakuwa sawa. Iwapo leo hii utaona mienendo zako ulizokuwa nazo pale mwanzo, pengine umeanza kuchumbiwa na kijana, kijana amekuona we ni mrembo ama amekuona we ni kijana, amekuona we ni barubaru, ya kwamba uko sawa, basi anataka kuchukua kama mke ama mume, lakini jana yako haikuwa nzuri hata kidogo. Uko na jambo fulani, unaweza amua ukae na kuficha ficha, useme ya kwamba wacha nikae hivyo. Lakini siku moja kijana akiambiwa, unaona huyu msichana uliyeoa, huyu msichana uliyeoa kuna wakati alikuwa ameletewa mahari na mtu mwingine. Huyu msichana uliyeoa kuna wakati alikuwa na mimba na tukaona dalili na ni kama alitoa. Ama kusema huyu kijana ambao unaona amekuoa, huyu kijana mwenye amekuoa kuna wakati alikuwa anatembea na kikundi cha kuua. Huyu kijana kuna wakati alikuwa anafanya dhambi moja mbili tatu, alikuwa mwizi wa mabavu. Kuna jana yako ambaye ikisemwa kama siwe ulimueleza itakuwa shida. Lakini wapo ni wewe umesema, umemwambia mimi unataka kunioa kweli? Mimi nilikuwa kahaba na nimefanya hiyo kahaba kwa wakati fulani. Sasa mimi nikaona hiyo mambo siwezi. Sasa kunioa ni vizuri, lakini ukinioa unajua mimi nilikuwa nimefanya mambo fulani. Kama utanielewa hivyo na unipokee hivyo ni sawa. Yule mtu ambaye anafaa kukuoa atakuona mkweli. Anaweza kukasirikia ama amue aende, lakini atajiuliza afadhali aliyetubu ama mwenye ana uongo. Lakini imagine wewe mwenyewe umeoa msichana, hakukueleza yeye ni kahaba. Ghafla anapatana na hukumu pale mbele. Mtu anakuja anasema, huyu ndo ulioa. Na huyu venye alikuwa hatari, yeye ndo alikuwa anajiuza katika mahali fulani. Huyu na nikitazama mimi nimekuwa na yeye, rafiki yangu amekuwa na yeye, fulani amekuwa na yeye. Ukisikia lile jambo utasikia ni kama umuue. Hata wengine wamerudi kuachwa. Waliachwa kwa nini? Ukweli ilikuja open. Ni mara ngapi nimeona watu wanaishi kuugua. Mwanamke hata hataki kutembea kwao nyumbani na amepata mtu wa kumuoa mapema. Kwa nini? Anaogopa wakienda mashambani, yule mtu atajua ako na watoto wawili nyumbani, amewachia wazazi. Yule mtu anajua kwamba yule mtu anajua hapo kijijini alikuwa msherati. Hapo kijijini anajulikana kuna watoto wanne ambao yeye wote wanafanana naye na ni yeye alikuwa vile kama kijana barubaru alifanya lile kosa. Lakini Yesu anatufundishaje? Ni vizuri kuanza mkipelekana, mkiwa kwa njia. At the time mko kwa njia na unajua ni mshtakiwa, anza kutengeneza hiyo maneno. Afadhali unaanza kusema unajua tunaweza elewana hii mambo. Basi afadhali muelewane hiyo kesi mapema, mupatane mapema kuliko ufike pale mbele. Ukifika unaambiwa utalipa shilingi yote. Kuna watu wengi mpaka saa hii naongea wako na handkerchief wanalia tu, na ni kulipa wanalipa kwa sababu hawakupatana na mshtaki wakati kunafaa. Lakini mkipatana mapema, basi unajiondolea lawama ya kesho, kana kwamba utalipishwa. Inakuwa ni mapema na inakuwa umejipeleka. Just imagine mtu ambaye amejipeleka. Nimeona katika Kenya hii watu kadhaa. Pengine mtu kibahati mbaya amefanya ajali, amemgonga mtu kimakosa. Kuna yule anakimbia mbio lakini namba anasahau, gari kana namba inafuatwa anakamatwa. Kuna mwingine huwa pia amefanya kosa kama lile, amejipeleka, amejishtaki. Na pengine ametafuta mtu yule. Hata katika nchi yetu kuna mhubiri mmoja ana jina kubwa ya kwamba kibahati mbaya aligonga mtu akaaga. Lakini maana alijihukumu sana, akashindwa atafanya namna gani. Akatafuta mbinu ya kuomba msamaha na kujisikizanisha na watu wao. Na kwa maana yeye aling'ang'ana kwa sababu kweli ilikuwa ni ajali, si kwamba alipenda, ilifanyika kibahati mbaya. Wale watu walimsamehe na wakampokea. Huyo mhubiri mpaka leo anahubiri na hana kesi yoyote.
Lakini hata wengine nikimtaja lakini simtaji, watashangaa kujua huyo kumbe ana kesi kama hiyo, lakini huyo alikuwa na jambo kama ile. Lakini tumeona mengi watu wamekuwa nayo katika dunia. Lakini ni vizuri unapatana na mkushtaki mapema ambaye anakushtaki, mpatane, mnaelewana, basi huwa unajiondolewa lawama kama we ni mshtakiwa. Nikikaribia tena nataka kuenda na huyo mwingine ambaye wewe ndiwe uko na kesi. Tumeongelea wewe ukiwa ni wewe jaji, tumeongea kama wewe ndiwe mshtakiwa. Sasa tuende kama wewe ndio uko pande ile right. Yaani wewe ndio the accuser. Wewe ndio unapeleka mashtaka. Kitabu cha Luka Mtakatifu 18 kuanzia 1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Nataka ushike sasa hapa kuanzia pili. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea, shika hapo vizuri, akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Nataka ushike hiyo neno, huyu mjane ananiudhi, nitampatia haki. Shika jina haki. So ni yeye ako pande right, haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Tazama huyu mwanamke. Huyu mwanamke alipatana, kesi yake imepelekewa jaji yule kichwa ngumu. Yule judge hasikii watu. Yule judge, Biblia inasema hata Mungu hamusikiangi. Huyu ni judge wa kitofauti. Yule mwanamke alipojua hivyo akajua huyu judge naye ataona. Mimi akikunywa chai asubuhi ataniona kwake. Huyu judge akitembea kwa ofisi tutakuwa na yeye. Huyu judge akipitia mahali fulani tutakuwa na yeye. Akifika kotini namsalimia, mimi ndo wa kwanza namsalimia. Biblia inasema akamwendea endea, alipress, alisukuma hiyo kesi. Alizidi kusukuma ile kesi mpaka akashinda. Kama venye naongea, kuna watu watasema mimi pastor nilipata ajali, nikaenda nikapeleka kesi. Hiyo kesi imechukua miaka 4, hata nikachoka na nilikuwa na staki insurance juu nilipe bla bla na mambo mengine. Lakini wewe ulikwamia hapo. Huyu mwanamke alijua hawa watu watajua. Alisukuma, aliwaendea endea, akitafuta haki yake bila kuchoka. Alikuwa anajua ako right, anang'ang'ania lile jambo lake lijulikane ako sawa. Huyu mwanamke hakutumia utajiri maana hakuwa nao. Hakutumia connection maana Biblia inamnakili mjane ni kumaanisha hana connection. Lakini huyu mwanamke alitumia jambo gani? Alitumia kitu moja, kupress. Na Kiswahili najaribu kutafuta neno la Kiswahili na shindwa nitumie gani, ya kwamba huyu mwanamke, neno la Mungu linasema naye muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Yaani huyu ameamua ajali anaudhi yule jaji. Na utazame mtu ambaye hasikii Mungu kimuudhi venye atakufanya. Kuna wakati atakutusi, akwambie toka hapa, niondolee, venye atasema tu. Mara nyingine anaweza kuzaba kofi. Ukumbuke huyu jaji hasikii Mungu. Lakini mwanamke hajali, wewe nitukane leo lakini nitakuja hata kesho. Anakuja anajishika kichwa, anasema mama yo mbele ya koti. Jaji anamutisha, nitakurusha ndani, anasema nirushe, hata kama unanirusha unanirusha juu ya haki yangu. Jaji anaona huyu mtu anamuudhi, anasema niondolee huyu mwanamke. Basi jaji akifikiria ameenda swimming pool na watoto wake. Yule mwanamke anakuja kusema ulikataa kunisaidia, hata anasema mbele za watoto wako ulinikataa. Akaona anamuudhi, alipress, alisukuma, hakwami, anasisitiza. Kwa kusisitiza kwingi ikabidi haki yake itendeke. Sometimes ukiwa wewe ndo uko na kesi, hiyo kesi usipoifuatilia, usiposukuma, hiyo kesi huwa inapotelea kwa hewa. Lakini wakati unapopress, wakati unasukuma, haijalishangi hongo. Kuna wakati hongo haisemi, ni msukumo wako unasema, kwa sababu wewe mwenyewe msukumo wako unafuatwa, kwa maana hauchoki, una press on, unafuatilia, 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 unafuatilia. Nasema namna gani wapendwa? Nimejaribu kuwafundisha kulingana na neema ambayo Mungu amenipa.
Iwapo wewe uko kwa hizo tatu, iwapo unaletewa hukumu, vile ambavyo utafanya, nikakueleza usihukumu kabla ya wakati, na nikakufundisha omba ufahamu, uwe na understanding, na nikahimiza zaidi, sikiliza ushahidi pande zote ili upate kuamua ukiwa na ushahidi wa kutosha, na si ushahidi peke yake. Nikakuonesha vile Suleimani alifanya, hata alijichunguzia ndani ya moyo wake ndo ajue kwa hakika ni jambo gani. Nikakufundisha iwapo we mwenyewe tena ndiwe unashtakiwa na kweli ulikosa, nikakufundisha ni vizuri kabla hamujafika mbele, ni vizuri mupatane. Kuna watu wengi huwa wanapatana mpaka unasikia wame withdraw hiyo kesi, wanaongea huko nje, wanaelewana, unasikia kesi haiendelei tena, kwa maana alipatana na mshtaki wake mapema, hakuruhusu hiyo mambo iendelee. Lakini ukiruhusu iendelee, utakula ugali kamiti. Na neno la Mungu linasema namna gani? Wakati wewe mwenyewe una press on, ukiona kwamba wewe mwenyewe ndo uko na haki, usisimame, sukuma, ufuatilie. Mwanamke huyu hachoki, anamwendea endea, yani hachoki, anaendea endea akisema mimi napigania haki yangu, ni haki yangu. Wakati anafuatilia hivyo, alipata haki. Nimejaribu kuongea kwa wakati na najua ambapo sijataja pengine, Mungu atazidi kukufungua akili zako na kukufahamisha na kuneemesha. Sijakufundisha uwe unafanya dhambi, lakini nimewafundisha ili mahali popote huko vile unaweza jiondoa. Hata kumbuka hivi, pengine dhambi yako ulifanya mbele za Mungu. Wengine wenyu mna kasoro moja. Mtu amevua mimba 5, alafu anapiga magoti anasema nisamehe, alafu anaamka. Sasa ni hivyo unasema basi mimi si nimesamehewa. Ni vizuri kuamini hivyo, lakini njia kuna hitaji pia upress on. Uoneshe Mungu utajua kweli nimefanya hivyo. Unaonesha Mungu kweli mimi hii jambo nimeamua. Mungu anaona kweli umebadilisha hata roho, si mdomo tu. Na Mungu anafurahia sana na hata sana. Basi sizidi kupitisha hapo. Kama ungependa kuokoka, ningependa uombe ombi nyuma yangu na Yesu atakupokea na atakufanya wake. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeona makosa yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Nimeokoka, nipe Roho wako Mtakatifu, niwe mwanao nawe baba yangu siku zote. Nishike mkono na uwe pamoja nami kutoka leo milele, kwa jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Wacha na tuombe. Baba yangu, himidiwa milele, tukuka, abudiwa na uinuliwe. Yoyote yule ambaye ameona kwamba na kujichunguza, apatiane maisha yake kwako. Yesu mpokee, mfanye wako, mpe walimu wazuri wa kumfundisha neno na mahali pazuri ambapo atakuabudia. Naomba umpe Roho wako Mtakatifu, umtumie kwa njia kubwa na umuinue sana. Na aliye mgonjwa tafadhali na kuomba umponye, aliyefungwa mfungue kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nawafungulisha duniani wote wafungwa kwa jina la Yesu Kristo, na hata nayafunga maovu yote Baba katika jina la Yesu Kristo ambayo yamekuwa akiinuka kinyume na mapenzi yako. Tena na kuomba Baba yangu, ubariki kila mmoja ambaye hana kazi, mpe kazi, ambaye kuna shida katika ndoa yake ibariki Baba, ambaye anatamani ndoa mpe nzuri, ambaye anaomba karo mpe. Chochote ambacho mtu anahitaji na kuomba tafadhali umjalie nacho, maana ni mwema. Leta upendo na amani katika jamii na furaha. Wabariki wote na watende mema, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Shalom. Naitwa Apostle Esmoniki. Shalom. Mungu abariki.
Asante sana mtumishi kwa ujumbe mzuri kama huo.
Amen. Amen.
Asante.
Umesikia ukitaja kwamba usipochunga unaweza kula ugali sehemu fulani.
Huyo mtu hiyo ni ukweli wa mambo.
Sema wazi. Sema wazi, ni ukweli.
Mtu asipochunga atakula ugali kamiti.
You know the thing is, kilichopo ni hiki Amara. Tumezoea hata kutenda kutamka dhambi inakuwa ni shida. Tunaipeleka kwa kisiagi.
Tunaificha ficha.
Kisiagi kama ile inasiaga unga. Badala ya kusema ni mahindi, Tunasema unga ni wa mahindi, tunasema ni unga ngano, tumesagwa.
Mm.
Imekuwa very smooth. Call a spade a spade.
Tuseme tu. Mm.
Do not call a spade a spoon.
Kwa hiyo mtumishi, niseme tu ni kukula ugali
Ni nini? Sema dhambi. Sema ni ugali ya jela huko.
na miti. Mm.
Na unalalia hiyo kitu chini.
Na kukuliwa na wadudu.
Na nusu blanketi.
Kuna wadudu.
Utaingia ndani.
Ni makao ya chawa.
Ni makao na maskani.
Maskani ya chawa.
Wanafanya manufacture chawa.
Kule
They manufacture chawa.
hadi zina fly.
Na yule mwingine ulimpata hapa asubuhi.
Hey, hey.